سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمني نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.
Changamoto tunazozipata katika maisha zisitubadilishe na kutupelekea kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kupata changamoto yoyote ile katika maisha haina maana kwamba wewe umeonewa, haina maana kwamba wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala hakupendi, bali ni kutokana na hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wamepata changamoto viumbe watukufu watukufu katika viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna viumbe waliokuwa wazuri na wema na wenye kupendeza na wasafi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mitume wa Allah pamoja na watu wema, na bado wamepata changamoto mbalimbali. Kwa hivyo tuangalie vigezo kutoka kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu wema waliotutangulia, halafu tuyalinganishe yaliyotukuta sisi na yaliyowakuta wao na vipi walivyotasarraf. Bibi Asia, mke wa Firaun, huyu ni mwanamke wa mfano katika ulimwengu ambaye anafaa kuigwa na kila mwanamke ambaye amebahatika kupata mume muovu. Alikuwa ni mke wa Firaun. Ni nani Firaun? Jabari la ardhi ambalo lilifikia kujiita Mungu, lakini pamoja na ubabe wake hakuweza kumbadilisha Bibi Asia, kumtoa katika msimamo wake wa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapigia mfano wale walioamini kwa mke wa Firaun pale aliposema kumwambia Mola wake, ya Rabbi, nijengee nyumba peponi na uniokoe kutokana na Firaun na matendo yake na uniokoe na watu madhalim. Ukiwa umebahatika kupata mke mbaya, Nabii Lut mke wake alikuwa ni muovu, lakini alikaa naye. Huu ni mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuletea, anakupima ili akupandishe daraja. Ikiwa umebahatika kupata mtoto mbaya, mkumbuke Nabii Nuh alayhi salam alipomwambia Mola wake, Rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, ewe Mola wangu, hakika mwanangu ni katika watu wangu na ahadi yako ya Rabbi ni ya kweli na wewe ni hakimu usiodhulumu. Allah akamwambia, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, si katika watu wako huyu, huyu ana matendo mabaya. Kama umebahatika kupata baba mbaya muovu, Nabii Ibrahim ni mfano wako wa kuigwa. Alimwambia babake, anamwita katika uongofu, ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya, ewe baba, mimi Allah amenipa uongofu ambao wewe hunao, nifate nikuongoze katika njia iliyonyooka. Lakini hakutaka babake Nabii Ibrahim. Mwisho akamwambia, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, unaichukia miungu yangu ewe Ibrahim. Kwa hivyo ukiwa umepata mtihani wa baba mbaya, Nabii Ibrahim ndiyo kigezo chako. Ukiwa umepata mtihani wa maradhi, Nabii Ayub ndiyo kigezo chako. Aliumwa mpaka akafikia alivyofikia, baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake akamponyesha. Kuna walioliwa na samaki. Ukija kwa baba wa matatizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, anaingia duniani, babake ashakufa, hayupo. Ana umri wa miaka 6, anakwenda kutembelea kaburi la babake, yeye na mamake wako njiani wanarudi, mamake naye akafa akiwa Mtume ni mtoto wa miaka 6. Mabalaa chungu nzima yaliyomkuta, lakini alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya kuja kuongoza umma. Kwa hivyo changamoto zisikurejeshe nyuma, pambana, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujui siku zimekufichia jambo gani.
سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمني نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.